Basi 51.
Baba mwezi wa 11, wangapi watampigia Bwana Zakaria kura za kutosha? CCM oye! Nafikiri wameona wenyewe. Mikono watakaompa Mgaya Kisile kura tarehe 27 atashinda. CCM oye! Na vyombo vinashuhudia, vitarusha vionyeshe haya manyunyu, tunasema mvua inakuja. Tarehe 27, Chama cha Mapinduzi sio mali ya familia, ni mali ya Chama cha Mapinduzi. Sisi CCM tutamlinda kufa na kupona. Tarehe 27 awe na afya njema, aende kupeperusha bendera ya CCM na tupate ushindi wa kutosha. Hapo vipi? Wangapi tarehe 27 watampigia Paulo kura?
Naitwa Paul Francis Salote. Jina langu naitwa Paul Francis Salote. Awali ya yote, nawashukuru sana wana CCM na wananchi wote mmeweza kujitokeza siku hii ya leo kwa wingi huu. Nataka niwaambie kwamba mimi changamoto za kijiji chetu cha Mjini Kati nimekuwa nikishia sana wananchi wetu nikiwa mwenyekiti wa kitongoji wakati huo, lakini kwa sababu natambua changamoto hizo, natambua nitaenda kuzifanyia kazi kwa haraka zaidi. Kwenye jina la kazi, wewe niite Osman Bey. Wale wanaojua kazi ya Osman Bey sipendi kuzungumza mengi, nasema viwanja vya siasa vipo, kwa hiyo tukutane kazini siku ya viwanja vya siasa. Nishukuru sana, nawapenda sana, mniamini siku ya tarehe 27 katupigieni kura nyingi za ndio kwa ajili ya kupeperusha maendeleo mengi ya kijiji chetu cha Mjini Kati.
Kwa wakati wa nyuma nikashauriwa nitulie kwanza, lakini wakati ulipofika wana CCM wameniunga mkono. Niwashukuru sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Diwani, nimewahi kugombea nafasi ya mwenyekiti wa kijiji, lakini kura hazikutosha, nilivumilia. Lakini pia nimewahi kugombea na wewe, nilivumilia. Lakini pia nimewaunga watu wote niliwahi kugombea nao kwa nafasi zao, sikuwahi kukengeuka. Kwa hiyo niwaombe sana pia kupitia nafasi hii wale watu wote tuliogombea nao warudi tuwe pamoja. Lakini pia kuna vipaumbele niliwahi kuvisema wakati wa nyuma, wakati nikiomba nafasi kwa Chama cha Mapinduzi. Leo tena nawakumbusha kwamba vipaumbele vyangu vya kwanza itakuwa ni elimu, ya pili itakuwa ni elimu, ya tatu ni miundombinu, kipaumbele cha nne ni daraja la Tigite, lazima lijengwe. Kwa hiyo niwaombe mniunge mkono mimi na wajumbe tulionao na wenyeviti wa vitongoji, mtunge mkono ili tuweze kuwa timu moja. Lakini pia muwaunge mkono vijiji vingine vya jirani ili tuwe timu moja. Tukikaa pamoja tunaongea kitu kimoja. Ni kama timu iliyoisha wakati wa nyuma, walikuwa wakiongea jambo moja linakuwa ni la kwao na wanasonga mbele. Nimshukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa kuunganisha kata nzima, kata ya Matongo kuwa kitu kimoja, na hata watu wengine wa nje wameiga mfano wa Matongo, wanauliza nyie mnafanyaje? Kwa hiyo diwani amejaribu kutuita siku nyingi, tunakaa na watumishi ambapo kata zingine hazifanyi hivyo. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Diwani, aendelee na moyo wake huo huo, asije akafika mbele akakatishwa tamaa na watu. Kidumu Chama cha
Karibuni Nyabichune. Naitwa Mgaya Leo Basile, nilikuwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita, na sasa nimeteuliwa tena kugombea nafasi hii. Ninayo mengi sana ya kuongea, lakini kulingana na muda niseme tunawakaribisha Nyabichune. Nyabichune tumefanya mengi. Serikali iliyotoka tumeingia tukitumia ofisi ya Chama cha Mapinduzi, lakini kwa sasa tuko kwenye ofisi ya serikali ambayo tumejenga kwa mapato ya ndani. Ni mengi sana tumeyafanya, nadhani wana Nyabichune wanafahamu. Sina sababu ya kueleza hapa, na bado tuna mikutano mingine ya kampeni tutazungumza. Mungu awabariki. Namshukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa kutuunganisha. Ni diwani mwenye upendo wa pekee. Sisi tuliotoka, hata ambao hawakushika fomu, Wanamsapoti diwani. Upande wa watumishi wanamuita afisa utumishi, amewaunganisha watumishi kata nzima. CCM oye! Asanteni, Mungu awabariki. Tulioifanya kwa kipindi cha miaka 5 wanaifahamu wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Uongo kweli? Inaonekana kwa macho na kwa vitendo. Mheshimiwa Diwani, ni kuondoe wasiwasi na niwaambie wanachama walioko mbele yetu kwamba hawa wenye viti watatu tunaosema ni wageni, sio wageni hawa. Wote wamepitia changamoto ya uongozi. Kuongoza kitongoji ni sawa na kuongoza kijiji. Ukiongoza kijiji hata kata unaiweza. Uongo kweli? Mimi tuseme mimi nilianza mbali sana. Kianza hapa nilipoanza tutakesha hapa. Mimi nimeanzia chini kabisa kwenye ubalozi. Kwa mimi nimeandaliwa na Chama cha Mapinduzi, nilipikwa nikaiva. Niko vizuri kwenye swala la uongozi na huwa sibahatishi. CCM oye! Kwenye ndio ni ndio na kwenye hapana ni hapana. Mnanifahamu vizuri. Sibabaiki kwenye swala la uongozi. Mheshimiwa Diwani, mimi niseme tuwakaribishe viongozi hawa wapya, lakini kama nilivyosema wana uzoefu wa uongozi. Hatutapata shida kwenye WDC yako. Kwa hiyo WDC itaendelea kuwa imara. Ndio maana leo tumepatikana watu 100 ndani ya kata ya Matongo. Kwa hiyo niwaombe kwamba kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, anafanya kazi ya kuiunganisha kata kwa sababu wote ni kijani na njano. Leo tungekuwa na wale watu wa hivi, angekuwa na matatizo na angekuwa na shida. Lakini kwa sababu tulikuwa ni wamoja, sauti yetu tulikuwa tunakaa, tunajadiliana, tunakubaliana, tunafanya nini Nyangoto, nini tunaacha Nyabichune, nini tunafanya Matongo, mjini kati wapi wasubiri. CCM oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, mimi nadhani kwa mwaka huu bado ambao unao na viti maalum yupo, na kama alivyosema mimi ni mwenyekiti senior, hakuna kitakachoharibika. Kata itakuwa salama, vijiji vitakuwa mikono salama. Tumsifu Yesu Kristu. Niwaombe tarehe 27 mwezi wa 11, japo hatutaonekana na nguo zetu hizi za kijani wala njano, nendeni mkipigie Chama cha Mapinduzi kura. Itakuwa ni kura ya maendeleo. CCM oye!
Ndugu viongozi wa Chama cha Mapinduzi na wanachama wote kwa ujumla ambao mmetusindikiza kwa ajili ya msafara wa leo. Ni kweli kwamba tulifanya uchaguzi tarehe 23 na nikaibuka mshindi wa wagombea ambao tulikuwa nao, wagombea wanne. Ninawashukuru sana wote ambao siku hiyo wamenisapoti kwa asilimia kubwa, nikaibuka kwa kura za kishindo. Tulikuwa na wagombea wanne, mimi nikawa wa kwanza, wakafuatia wengine. Kwa namna yoyote isingewezekana wote tukashinda, kwa sababu alihitajika mtu mmoja asimame kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kukiwakilisha chama. Na sasa nimerudisha fomu. Nimerudisha fomu na wajumbe wangu wote na wenyeviti wa vitongoji, ili sasa tuwe wagombea rasmi kwa ajili ya kwenda kwenye kura za jumla. Mwisho wa siku tuwe viongozi katika kijiji hiki. Katika siku ile ya kuahidi, siku ya kuomba kura, niliahidi mambo mengi, na hata sasa nafikiria kukisogeza kijiji cha Matongo kutoka hapo kilipo kisogee. Niwashukuru kwamba mlinisaidia na mkanipa nafasi hii. Mimi niwaahidi, mimi kwa jina naitwa Charles Rioba Mao. Nilikuwa mwenyekiti wa kitongoji miaka 5 na sasa nakwenda kuwa mwenyekiti wa kijiji kwa miaka mingine 5. Naamini kwamba ahadi ambazo niliziahidi na baadaye nitaziweka vizuri kwenye karatasi ili zisomeke vizuri, nikishirikiana na ninyi vizuri. Bahati nzuri Diwani wa kata ya Matongo ameiunganisha hii kata, iko pamoja kwa asilimia kubwa sana. Kuna kipindi ambacho nilifanya naye kazi kwa muda mfupi, nikaona umuhimu wake. Mwaka kesho pia tuna uchaguzi. Niombe kwamba tuwe na ndoto ya kumrudisha yeye, kwa sababu tuna nafasi ya mwaka mmoja kuanzia sasa, lakini baadaye tutaenda kuitafuta serikali kuu, na bila ushirikiano Matongo isingefanikiwa kwa kiasi hiki. Tukiona miaka 5 iliyopita na hatua ambayo Matongo imepiga, bahati nzuri imepatikana mimi. Wale mnaonifahamu mnanifahamu vizuri kwamba mimi ni mtu wa kutekeleza. Naweza nisiwa na maneno mengi ya kusema, lakini utekelezaji niko vizuri. Naahidi kwamba yote niliyoyasema nitayafanya, na hata ikiisha miaka 5 hakuna mtu atajuta. Mimi niwashukuru kama umoja huu umeonekana kusapotiwa na kata nzima. Bahati nzuri tumeanzia Matongo. Naamini kwamba hata siku ile ya tarehe 27 kwenye kura za jumla nitakuwa wa kwanza kutangazwa, kwa sababu wananchi wananikubali sana. Lakini jambo la pili niseme tu kwa wale ambao tuligombea nao, kama nilivyosema awali, isingewezekana wote tukawa viongozi, alikuwa anatakiwa mtu mmoja. Niombe kwamba sasa tuvunje yale makundi tulikuwa ndani ya chama. Nitahitaji sapoti yao ili tukijenge Chama cha Mapinduzi na tuijenge Matongo yote kwa ujumla. Kwa maneno hayo machache.
Kipekee ni siku yetu ya furaha leo. Tuna wajumbe 100 ndani ya vijiji vinne, kila kijiji wajumbe 25, na wote wamerudisha fomu leo, na sasa tunaenda kujipanga kwa ajili ya kampeni motomoto. Niwaambie wana CCM, sisi tunahitaji turudishe vijiji vyetu vyote vinne ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi hatugombei, tunaenda kutetea nafasi zetu. Wanaojiandaa kugombea wenyewe waje, sisi tunatetea nafasi zetu. Leo tarehe 28, 29 mwezi wa 10, wajumbe wetu wote walioomba nafasi na tuliowateua ambao ndani ya kata ya Matongo wako wajumbe 100. Tunakiri sisi kama wana CCM tumeshuhudia, umati wote umeshuhudia kila kijiji kimoja kimoja, na wote watu 100 wamerudisha fomu. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Sasa niwaombe kila atakayetoka hapa akamwambie mwingine na mwingine na mwingine, tarehe 27 tunahitaji tuwarudishe wagombea wetu wote.
Wale wao hawaogopi.
Unafikiri hawaogopi? Wetu hapa wanne, mimi ni mwenyekiti wao mkuu. Niwaombe sana wana CCM, mkikosea mkanibadilishia hii safu kwenye beti mkaweka kigunzi, tutapata shida. Niombe beti zote ziwe za uhakika, tusichanganye vigunzi. Nikiwa na hii safu ndani ya kata ya Matongo, niwahakikishie maendeleo mtazidi kuyaona, hiyo wenyewe mnajua. Tumejipanga kuibadilisha kata yetu ya Matongo. Hivyo niombe hawa wenye viti wanne waje kama walivyo, na mimi mwenyekiti wao wa maendeleo ndani ya kata ya Matongo nataka nitawaunga mkono, walio wapya nitawaelekeza kazi, tutakimbia mchaka mchaka kuleta maendeleo ya kata ya Matongo. Sasa nataka niwaulize, tarehe 27 mwezi, wametia nia wengi kwenye vitongoji, wametia nia kwenye ujumbe, wametia nia kwenye vijiji. Sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tokea siku tulikaa halmashauri kuu ya kata, tulivunja makundi yote. Wagombea wote sasa ni wa kwetu, hatuna kundi la mtu, tunauza duka la Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mwenyekiti wetu wa chama alitakiwa awe hapa kata, lakini tumepata msiba, yuko Kerende, ameniambia anawasalimia sana, Na ameziona picha hizi kwenye mitandao zimeshasambaa. Kwa hiyo yuko pamoja na sisi. Sasa kwa muda huu, kwa dakika 2.
Awali ya yote, kwanza mimi nipende kuwashukuru sana jinsi mlivyojitokeza kuja kusindikiza wagombea wetu kwa ajili ya kurudisha fomu. Hiyo ni hatua ya kwanza moja nzuri inayoonyesha kabisa kwamba hapa tumeshinda, tumebaki tu tarehe 27 kwenda kuweka tiki. Hapo vipi? Na imani mnaamini Chama cha Mapinduzi. Sababu Chama cha Mapinduzi tangia 2019 2024 kimefanya mambo mengi makubwa na nyinyi wenyewe ni mashahidi. Jambo la kwanza zuri zaidi ambalo tumelifanya ni kupunguza ile majamu ya magari kusombea akina mama maji na kuweka maji ya mtandao, watu wanakinga maji nyumbani. Hapo vipi? Hebu niwaombeni nione mikono watakao kichagua Chama cha Mapinduzi tarehe 27. Mikono juu. Kule nyuma naona bado kule nyuma kule. Nataka mikono ni ya kikundi sasa ya maisha. Sasa hivi tunakwenda kufanya kazi ya kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi. Wana viongozi tulioweka, mnafikiri hao mmeona ni wachache, mmeona wenye viti tu. Hamjaona vitongoji wote, hamjaona wajumbe. Hapa tumepika ikaiva. Tukija kuwaleteeni kwenye vitongoji vyenu, mtakuwa na imani wote siku hiyo tarehe 27 mnakwenda kukichagua Chama cha Mapinduzi. Tumefanya mambo mengi makubwa. Tukianza kuzungumza hapa jua litazama, lakini kwa kuwa tunaenda na muda, tunapenda tuzungumze mambo machache na kuwaombeni sana. Kama kuna mwanachama sasa alikuwa anamsapoti mtu, lakini kwa sasa hakupata kura za kutosha, tunaomba sasa afanye kazi ya kurudi kuja kukichagua Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinafanya maendeleo makubwa ndani ya jamii na ndani ya wilaya na ndani ya mkoa na ndani ya nchi. Mama Samia mwenyewe mnaona kazi nzuri anayoifanya. Kila siku misaada Nyamongo. Sasa hivi chuo kinajengwa pale Nyabichune, ambacho kwa muda wa miaka mingi tumeimba chuo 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 tangia mwaka 78, lakini leo kipo kinajengwa. Yaani tukianza kuhadisia ndugu zangu tutakesha. Mimi tu nipende kusema naomba niishie hapo, tutakutana majukwaani. Yule anayesema kwamba anaweza, tukutane tarehe 27. Hapo vipi?
CCM safi! Wakina mama, kwa majina ninaitwa Yasinta Dismas, ninagombea kitongoji cha Mlimani. Ninawaambia watu wote tuko pamoja. Vile vile ninaomba kura kwa wote wanachama cha Mapinduzi, wapigie Chama cha Mapinduzi. Asanteni.
Kwa majina naitwa Nyangozi Mlimi Matiko, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kuimange. Nilikuwa mihula miwili iliyopita na sasa hivi huu muhula wa tatu natetea tena na sina mpinzani. Nawashukuruni sana Chama cha Mapinduzi kuniteua tena mara ya tatu. Naomba tuko pamoja wote jameni, wote tuliopita wajumbe 100, naomba tushirikiane tusukume gurudumu tena miaka 5. Na wasihi jameni, wajumbe mliopita hata kwa awamu ya kwanza, naomba mfanye vizuri kama ninavyofanya. Sio kwamba najitapa, lakini mimi mara ya kwanza sijapata fomu, nililetewa na wananchi wangu. Mara ya pili waliona nimefanya vizuri, waliniteua tena. Mara ya tatu hii tena nimerudia, sina mpinzani. Jamani, mnaongea Chama cha Mapinduzi, naomba tuwe tunafanya vizuri ili wasikichukie chama, wakipenda chama chetu. CCM